BMG pamoja daima.
Umemsikia waziri mkuu alipokuwa anafunga bunge la budget. Alisema nini? Alisema kwamba blueprint utekelezaji unaanza tarehe 1 mwezi wa 7. Tulihusika katika kuitengeneza hiyo document. Lakini katika utekelezaji tunahusika vipi? Na ni kwamba mkishaijua vitu gani ambavyo viko kwenye ile document, basi nyie tutaanza kuangalia ni nini kile ambacho hakiko kwenye hiyo document ambacho tunataka kuiambia serikali. Kwa sababu tulipotoka kwenye ule mkutano wa tarehe 7 mwezi wa 6 2019, mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais wakati anafunga kile kikao alisema sekta binafsi mkutane kikanda, mkazungumze challenges zenu, mzungumze na mapendekezo, alafu muyalete kwangu kupitia kwa waziri mkuu. Kwa hiyo tutaangalia sasa ni yapi yale ambayo tumeyapata hayapo kwenye blueprint ili tupackage nayo, kwa sababu mazingira ya biashara yanabadilika kila siku. Huwezi kusema kitu kiliko kwenye blueprint basi vingine hamna. Kuna vingine vinajitokeza vipya kila leo. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuifanya kidogo tofauti kuanzia sasa na kuendelea mbele. Kwa hiyo tutaangalia leo tutakavyokwenda, tutazidi kubadilika ili haya majadiliano yalete tija.
Tunajenga misingi mizuri ya kufanya biashara, lakini tunafika mahali tunapotea. Tunapotea wapi? Sasa tumeunda blueprint, lakini ukiangalia blueprint hii kwa mwekezaji, samahani, lakini sioni kama ni blueprint ambayo ina reflect sura ya private sector. Sioni kama hii blueprint itaweza kusimamiwa au kushiriki na private sector na tukafika mbele na bila kufarakana. Katika muundo ule tumeonyesha muundo zaidi wa kusimamia blueprint kiserikali, na sisi tuliomo humu tumewekwa kama washauri tu. Hii ni hatari, na ni hatari kubwa kwamba tutafarakana tena, kwa sababu hatushiriki mpaka mwisho. Tunashiriki kuleta mawazo yetu, tunashiriki kufanya kazi, lakini sisi ndio players wa private sector. Na kama hatutashiriki kwenda huko katika kutekeleza yale, tukawa tena washauri, una hakika kweli hii blueprint itabaki? Hii blueprint itaweza kulinda mawazo yetu? Sisi huko nyuma, labda niwakumbushe, tulikubaliana hivi kwamba tutakuwa na wenzetu wa serikali, vile vile tutaweka wenzetu wa private sector. Lakini kazi kubwa ilifanyika ili kubadilisha mindset ya wale wafanyakazi wa serikali waweze kutambua kwamba na sisi ni watu muhimu katika kujenga uchumi. Na kazi hiyo ilifanyika wakati wa serikali ya Mheshimiwa Mkapa. Kazi kubwa ya makusudi ya kuwafanya viongozi wa serikali waweze kutambua. Lakini pia tulikubali kwamba tupeane nguvu ya uwezo ili tuweze kushiriki katika majadiliano tukiwa na nguvu sawa. Na nguvu ya uwezo ni ipi? Yani capacity building. Kwamba wao serikali wanasomeshwa, wanaweza kuingia kwenye majadiliano wakiwa na uwezo, lakini pia viongozi wetu kama hawa waliokaa hapa mbele wa private sector, na wao nao wawe capacitated, wapewe uwezo wa kimafunzo, wapewe uwezo wa kimijadala, ili wawe na nguvu ya kujenga hoja kama walivyo wenzetu wa nguvu ya serikali, wa upande wa serikali. Na hiyo itatusaidia sisi kuweza kujenga uwezo wa kuweza kushiriki katika uchumi wa pamoja. Sasa ndugu mwezeshaji hapa, sasa mnaonaje kama mpango huu ambao mnauleta mnasema ni blueprint ambao tunashirikiana pamoja, wakati wa utekelezaji wa mpango huu sisi mnatuweka nje? Na bahati nzuri katika kuonyesha katika kuelekeza mada yako hapa wakati tunaitoa, umetuonyesha sisi kama Kamshale TPSF, na ukasema tu hao watakuja kama washauri. Sasa ule kuwa mshauri ni muundo mbaya ambao utaufanya muundo huu usidumu, utaufanya muundo huu uwe dhaifu, na utaufanya muundo huu usiweze kutekelezeka kwa kesho na kesho kutwa, kwa sababu haya yote tumeyafanya. Kwa mfano hapa tulipo, sidhani kama kuna mwakilishi wa TIC, Tanzania Investment Center, yupo hapa?
Ni private. Unatuambia hii ni private private.
Hapana. Tanzania Private Sector, Tanzania Investment Center, wale ni wenzetu kwa sababu wale ndio wanaotuwezesha sisi kujenga viwanda. Kama mnavyojua, katika mfumo wa sasa hakuna hata mtu anakwenda pale, na mfano wangu ndio huu, hakuna mtu anakwenda pale, na ndivyo tunavyobomoka.
Kwa sababu wale hawana kitu cha kutupa tena sisi katika kutusaidia sisi kujenga viwanda. Sasa katika misingi hiyo ndio hayo myajue sasa kwamba katika muundo huu ambao umetuletea hapa, hebu turejee tena tuangalie pale tutawezaje kuwa na mashirikiano ya kudumu ili tuweze kukosoana, ili tuweze kulinda uchumi huu kwa win-win situation, kwamba nyinyi ni private, sisi ni public. Sisi ni private, nyinyi ni public, na tuweze kuunda muundo. Blueprint hii ingekuwa ni blueprint ambayo inashirikisha kwa nafasi ambazo ziko sawa, pamoja na kwamba mmejenga zaidi usimamizi, lakini tujenge nguvu ya pamoja ya kuweza kudumu pamoja katika kuendelesha gurudumu la maendeleo. Asanteni sana.
Mmesema kwamba mnatarajia kuwa na mabilionea walau 100 hadi mwisho wa utawala huu. Lakini je, hawa mabilionea 100 watapatikana vipi endapo serikali haitaki watu wakue kibiashara? Kwa mfano, serikali haitaki watu wakue kwa nini? Kwa sababu unamwambia kwamba hamna kuingiza gari kubwa mjini. Kama unataka kuingiza gari kubwa lipia fedha kiasi fulani. Sasa nalipia fedha ya kuingiza gari kubwa mjini. Na mimi ili nikue lazima nianze kuleta mzigo mkubwa. Siwezi kuleta tani moja, tani mbili, siwezi kujiona kama nimekuwa. Nataka nilete tani 30, tani 32. Unaniambia hamna kuingia mjini. Somba na gari ndogo ndogo. Gharama ya kusomba na gari ndogo ndogo tani 32 nitasomba mara ngapi? Ina maana kwamba hapo ni rushwa nyingine inaendelea kuongezeka, kwa sababu huyu mtu wa TARURA anayenizuia, lakini baadaye anazunguka ananiambia sasa hili gari kubwa lipia kiasi fulani ili liingie ushushe mjini. Hiyo tayari ni rushwa. Kwa hiyo serikali inasema inapambana na rushwa, lakini imeongeza mianya mingi ya kuweza watu kujipatia rushwa.